Kubwa. Tajiri tajiri boss kubwa, wambie leo nipo boss kubwa. Tajiri tajiri boss kubwa. Nimezipata kwa shida, kwa nini nisilela? Nimezisaka kwa shida, kwa nini nisilela? Ukinona nimelewa, nimelewa kwa pesa zangu. Ukiona nimelewa, nimelewa kwa raha zangu. Sitaki unishauri.
Dakika ikiwa ni ya 12 tangu palipotimia saa 9 kamili za alasiri. Hii ni Super Hot ya Maji Maji FM. Kwenye mashine ni DJ Alo ambaye pia amegusa Koma Sava, lakini pia ameingiza goma la Chita Mnyama nimejipata. Sasa tuko naye Chita kama nilivyokuhabarisha pale mwanzo kwamba tutapiga naye story Chita Mnyama kuhusiana na video ya ngoma hiyo. Chita, mambo ni aje?
Bwana, mambo poa poa, vipi huko kusini kaka?
Ni salama kabisa bwana. Maji Maji FM hapa tumekupigia kwa mara nyingine kufuatia kitu kizuri ambacho tumekiona kutoka kwako.
Ndio mkuu wangu.
Pengine imekukosti shilingi ngapi hadi video inakamilika?
Bwana, ile video nimejipata imenikosti kama takriban milioni 9 ya kulingana na mazingira ambayo nimetumia kuishoot ile video, kwa sababu nimeshoot sehemu tofauti tofauti ndani ya nchi ya Tanzania, niseme na kando kando ya nchi ya Tanzania.
Na hizo ni gharama ambazo pengine zimeingia pia na zile ambazo ulikuwa unaomba sehemu za kushutia, kuna baadhi ya gharama zilikuingia. Ni pale na pale ni wapi? Nimeona kama mazingira fulani hivi ya Kitanga, sijui ile Tanga ile location zile.
Ya, kuna location pale tulienda kuchukua Tanga, kuna location tulienda kuchukua Zanzibar sehemu za utalii, kuna location tulienda kuchukua Vikindu sehemu za utalii pia na baadhi za hoteli hoteli. Kwa hiyo niseme ni video ambayo imegharimu hela nyingi kulingana na mazingira jinsi gani alivyoandaa, madensa ambayo ametumika mle, nadhani kuna madensa ya Chino, kuna madensa pale wengine baadhi ya Diamond Platnumz, unaona, na ile video queens ambayo iko pale pia ni video queens ambaye ni mkubwa na uwezo mkubwa, wengi nadhani wanamtambua akimuona.
Nimeona hiyo video Vixen yule ambaye umemtumia.
Yeah. Yeah.
Yeye tu yule amekosti shilingi ngapi?
Yeye kaka amekosi kama 100 hivi, yani wenyewe Bongo wanasema kama milioni. Ya, kwa sababu ametakiwa kupata mavazi, ameveshwa, ameandaliwa hivyo, makeup nini, mara gharama za kumlipa. Kwa hiyo nimetumia hela ndefu kidogo kupitia yule mtu.
Okay. Na pengine kuna kitu ulishakiona kwamba mziki wako na kulazimika kutumia pesa nyingi kiasi hicho kwamba tunakotaka kwenda.
Ya, iko kitu kimo na kimenilazimu nifanye hivyo na kitalazimu kuendelea kufanya hivyo kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, mimi ni msanii ambaye natokea Ruvuma. Soko letu la muziki mara nyingi liko Dar es Salaam kuelekea mikoa mbele zaidi. Sasa Ruvuma kama Ruvuma, naamini kama ni msanii ambaye ni pekee sasa natakiwa nitumie nguvu kubwa kuitangaza Ruvuma.
Ndio.
Yaani sihitaji ionekana wasanii wanatoka Ruvuma si lolote si chochote. Yaani iko kitu sijakipenda. Kwa hiyo nahitaji nifanye kitu kikubwa ili mradi na watu wakubwa na wakuta huku Dar es Salaam na sehemu zingine wajue kwamba Ruvuma pia kuna watu na watu wa Ruvuma wanaweza. Ya, hilo ndo kusudio langu kubwa na ndo namna ambayo naweza kujitahidi na kufanya kitu kama hicho.
Okay, video tumeipenda kuanzia Kara, nani director ni nani ambaye ameshoot video nzima?
Director ni Fadhili Magoma. Anapatikana pale Dar es Salaam pale, wenyewe wanaita kwa Ziziali.
Okay, ambaye yeye ulimlipa shilingi ngapi?
Director ile kazi ameifanya kwa 1,800,000.
Okay. Oh, tunaona kwamba sasa hivi Chita unatumia gharama kubwa sana kuhakikisha kwamba muziki kama ulivyosema lengo lako ni kuhakikisha kwamba unaitangaza nembo ya mkoa wa Ruvuma. Tunapokuja swala la Chita kuhangaikia muziki wake unakuwa hauna masiara sana. Nimeona hata katika video zilizopita namna ambavyo unahangaikia kazi zako. Unaweza ukawaambia nini sasa wana Ruvuma wakati
Ya, mimi kikubwa naomba na Ruvuma support yao. Mimi siwezi kuwa mimi bila wao. Kwa hiyo kikubwa nachoomba ni waendelee kunifuatilia kwa kasi, subscribe zao, comment zao kwangu ni muhimu. Na mimi mpaka hapa nilipofikia, hata hii video nimetumia gharama kubwa sana kupitia nguvu za kwa wao, kwa sababu wao wamenisupport kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nimepata show nyingi na mimi sijapata ile show moja kwa moja kuwekeza labda katika jambo lingine, na mama nizidi kuongeza nguvu katika mziki na kuweka heshima ya mkoa wetu. Kwa mimi nachoomba kwa watu wa Ruvuma, support zao, comment zao, subscribe, kunifuatilia sana ipo, naamini itakuwa ni kitu muhimu sana kwangu, kwa sababu siwezi kuwa mimi bila wao.
Okay, na video bado hujaiposti. Labda pengine ni kwa nini?
Nategemea leo kwenye saa 3 usiku ndo naipandisha ile video mtandaoni.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wale ambao wanataka kuitizama video yako sasa hivi tunaweza tukawaambia wakiingia YouTube pale kusubscribe wanaandika Chita Yaani chita yenye ambaye sio yenye chita ya mnyama, ni ile ile, kwa sababu kuna ile chita yenye ER mwishoni. Wanaandika tu chita ya kawaida, si ndio?
Ya, ni chita kawaida na ni mnyama ya kawaida.
Kwa hiyo unaandika chita mnyama.
Leo kuwaomba na kuwasihi waweze kutenga muda kwa ajili ya kijana wao, msanii wao, unaona, mwana wao ambao wamenipambania, kwa sababu na mimi kufikia heshima kubwa ni wao, na hata nilipokuwepo naheshimika sana kwa ajili nimetokea Ruvuma sasa. Ya, kwa hiyo naomba na Ruvuma wazipokee kazi zangu, wanifuatilie, wanisapoti. Saa 3:30 wakae mkao wa kula, waipokee Nimejipata kwa nguvu zote, na kesho majira saa 1 usiku nitakuwa niko live. Kwa hiyo nitaomba niwe na tap tap screen na watu wa Ruvuma. Naomba kampani yao kiukweli, naomba wafanye hivyo mwana wao. Nadhani karibuni nitakwambia kuwatangazia narudi nyumbani na nahitaji show mikononi mwao.
Okay.
Yeah.
Okay, asante sana Chita kwa time yako, kwa sababu pia video ile imenivutia sana. Kwa hiyo tuna imani kabisa wote ambao wanakusikiliza muda huu hapa watakuwa na hamasa ya kutaka kuona hicho ambacho tunakisema. Kiukweli hadi mimi nimeamua kukuvutia waya ni kutokana na kile ulivyonitumia kile kipande.
Yeah.
Nikasema ndo ile niliona siku ile behind the scene, lakini kilichokuja kukiona ni kitu kikubwa sana. Kuanzia mavazi, video vixen. Kwa hiyo hata hiyo pesa ambayo unanitajia wala sipingi, kutokana na namna ambavyo location zilizotumika, lakini pia video vixen yule ambaye ametumika, lakini pia wewe mwenyewe ile idadi ya mavazi, namna ulivyo change sana, na gundua kabisa pesa nyingi zimemwagika pale.
Yeah, ndio hivyo kaka.
Shukrani sana Chita, hadi wakati mwingine tutakapotafutana.